Kaondoka, lakini moyoni anasema nitajaribu tena. Sema amen, nitajaribu. Ikaja tena ya mwaka uliofuata tena, wakamwambia hujahitimu. Alijaribu mara sita, hakuna kitu. Mara sita hakuna kitu. Yule mwanamume alikuja hapa akaniambia, Apostle, nimejaribu moja, mbili, tatu, na matamanio ya moyo wangu ni kwamba nataka nilisimamie taifa langu, nataka nilitetee taifa langu, lakini nimekwama. Hii ni mara ya sita nimekwama. Apostle, naamini nitapenya, niombee. Sema amen. Sema amen. Mara sita amefeli, wamemkataa mara sita, lakini alikuja akaniambia niombee tu, najua ukiniombea nitapenya. Na unajua ukijaribu kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kama huna moyo wa ushujaa unaacha. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri eh? Kama huna moyo wa ushujaa unaacha. Lakini yeye alisimama na lile lengo lake kwamba lazima nitaipata. Alikuja hapa Jumapili moja nikahubiri, nikawa na ile ibada ya kufungua mikono ya watu na kupaka mikono ya watu mafuta. Nilipofanya vile, aliondoka akaenda kungojea siku yenyewe. Sema naye, kumbuka ni siku ni ya saba, maana yake ni miaka 7 inaelekea ya saba. Ilipofika mwaka uliofuatia, alinipigia simu akaniambia, Apostle, niombee zaidi, ninaenda na wakati huu nitashinda kwa jina la Yesu. Sema naye, unanielewa vizuri? Nitashinda. Ile roho ya kukata tamaa aliikataa, alikataa, alipinga. Akaniambia nitakwenda na ninapokwenda hivi nitashinda. Na mimi nikamwambia nilikuombea na kutamkia tu neno la ushindi.